Kamati ya Sera ya Fedha ya Benki Kuu iliamua kupunguza riba ya Benki Kuu kutoka asilimia 6 iliyokuwa ikitumika kipindi kilichopita hadi asilimia 5.75 kwa robo hii ya tatu ya mwaka 2025. Hivyo Benki Kuu itatekeleza sera ya fedha kwa kutumia kiwango hiki cha riba cha asilimia 5.75 ili kuhakikisha riba ya mikopo ya siku 7 baina ya benki na Benki Kuu au ndani miongoni mwa mabenki inabaki ndani ya wigo wa asilimia 3.75 hadi asilimia 7.75. Uamuzi huu unaakisi uimara na imani ya Kamati ya Sera ya Fedha katika mwenendo wa mfumuko wa bei ambao unaendelea kubaki ndani ya wigo wa asilimia 3 hadi 5, pamoja na matarajio yanayoonesha kuendelea kuwa tulivu ndani ya wigo uliokubalika. Hali hii inatokana na utekelezaji madhubuti wa sera ya fedha na bajeti ambayo inaendana pia na kuanza kwa msimu wa mavuno pamoja na utulivu wa thamani ya shilingi ya Tanzania. Ingawa migogoro ya kisiasa duniani inaendelea kuongezeka pamoja na sera za ushuru wa bidhaa na forodha unaoongeza sitofahamu kwenye mwenendo wa uchumi wa dunia, lakini kuna mazungumzo na makubaliano ya hivi karibuni ambayo yanaashiria hatari hizi kwamba zinaweza kupungua mbele ya safari.